Lakini hivi karibuni tunafahamu kwamba kwenye ulingo wa siasa wako watu wazima, vijana, wanawake ambao wanajaribu kukita mizizi ya kisiasa na kwa sehemu kubwa wakiibua mijadala. Mkubwa sana ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Paul Christian Makonda, ambaye ameonyesha masuala kadha wa kadha ya kitofauti kwenye nchi yetu, kwenye hizi siasa, na nitapenda leo kuzungumza upande wa masuala chanya yanayozishajiisha siasa za nchi yetu. Moja ni kwamba kama inavyotakiwa, inavyoonekana, ni mwanasiasa kijana ambaye ana uthubutu mkubwa sana, kama moja ya sifa kubwa ya wanasiasa ambao wameweza kufanikiwa. Mbili, ana uwezo wa kuzungumza maoni yake au fikra zake na kuziweka wazi bila kuwa na hofu yoyote juu ya hisia hizo au I mean hoja hizo au fikra hizo zitapokelewaje. Na jambo la tatu, bila shaka anajaribu kuzibadilisha siasa za nchi yetu, hasa kwenye hoja ya ile ambayo imekuwa ikisemwa sana kwenye nchi za kusini, the Global South, kwamba upo mwanya mkubwa sana kati ya watawala wanasiasa na wanaotawaliwa. Kimsingi swali kubwa kwenye governance sasa hivi duniani ni jinsi gani viongozi wanahusiana na wanasiasa, viongozi wanahusiana na wananchi. Lipo ombwe hapa katikati, na utajaribu kuona kwamba Paul Christian Makonda kwa kweli pamoja anaweza kuwa na changamoto zake za msingi, lakini anajaribu kuzidrive siasa hizo kuzipeleka katika aina hiyo, na si jambo jipya sana hapa duniani, limekuwa likifanyika. Kwa mfano, tukichukua mfano nchini Kenya, Rais William Ruto amekuwa rais wa Kenya kwa sababu ya siasa za aina hiyo, pale alipokuja na narrative kwamba hapana, yako masuala ya watu, na akasema tunajenga movement ambayo inaitwa Hustler Nation, na hatimaye ikampeleka mamlakani. Ukienda barani Ulaya siku hizi kuna movements za aina hiyo za wanasiasa ambao wanasema yako masuala fulani ambayo ni ya watu, na tunafikiri mfumo wa sasa wa siasa za kidunia hauwapeleki pakubwa. Lakini tutafahamu kwamba Rais Joe Biden aliingia mamlakani na hoja ya kwamba wakati Rais Ruto akisema bottom up, Rais Biden akaja na kutokea chini kuja katikati, bottom up to the middle. Na kwa kweli utaona kwamba Paul Christian Makonda ni mwanasiasa ambaye anajaribu kuziba au kuleta hilo daraja ambalo bila shaka litakuwa likiangaziwa sana kwa siku za usoni zinazo. Ni maoni yangu kwamba Paul Christian Makonda sio mwanasiasa ambaye anaogopwa kwa vigezo na vipimo vyote vile, lakini unaweza kusema sahihi kwamba ni tishio. Ni tishio kwa sababu moja ni zile ambazo nimeeleza kwenye tajriba yake kama mwanasiasa, lakini eneo la pili nadhani kubwa sana ni jinsi ambavyo anajaribu kuyaendea au kuapproach masuala yanayohusu mifumo ya kisera. Ukiangalia sehemu saba muhimu za kwenye sera za umma, mambo makubwa matatu huwa ni muhimu sana kwa wanasiasa kuweza kuamua hatima yao wenyewe, kuamua hatima ya kama wanaongoza nchi au eneo wanalochukulia, kwa mfano kama ni mkoa, na hilo ni jambo muhimu sana. Na mambo haya matatu wanaita P3. Moja ni siasa, politics. No, ni tatizo, changamoto iliyopo, problem. La pili ni siasa yake kwenye hilo tatizo, yani politics. Na eneo ya tatu ni jinsi ya kutekeleza kwa kutumia programs au kwa wanasema kwa kimombo programs. Kwa hiyo zile P3 kwa sehemu kubwa sana kwenye masuala ya sera ni muhimu sana, jinsi ambavyo zinaamua hatima ya mwanasiasa huyo, washindani wake wanavyojaribu kumuona, na jinsi ambavyo yeye single-handedly anaweza kuzibadilisha siasa zingine. Na tumeona kwamba pale ambapo amekuwa kwa mfano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Utaona kwamba zile P3 zimeweza kufanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na jinsi ambavyo ameweza kumanyuva kwenye hizo alivyokuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi japo kwa muda mfupi, utajaribu kuona kwamba hiyo hoja inaibuka pakubwa. Lakini pia hivi sasa alipo katika mkoa wa Arusha. Na nijaribu kuongeza footnote kidogo kwenye hiyo ajenda, ni jinsi pia anavyojaribu kuangalia siasa pana na zile siasa ndogo, yani macro politics na micro politics kwenye taasisi na pale ambazo siasa za mjumuiko. Utaona kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kucheza siasa za kwenye institutions, na wakati huo akicheza siasa, akiweza kuzifanya siasa za kiuongozi kwa umma. Na hili alimfanyi kuogopwa, lakini unaweza kusema linamfanya kuwa tishio katika rubaa za kisiasa, na hasa unapokuwa unaangalia siasa za muda mrefu, kuangalia masuala ambayo wewe kama mwanasiasa na wale unaojaribu kuwatumikia au taasisi kwenye uchumi na kwenye siasa tunaita public choice. Public choice ni jinsi ambavyo maslahi binafsi ya mwanasiasa au kiongozi yeyote na yale ambayo watu inakuja pamoja na kuchat na kuonesha njia ya kwenda mbele. Sasa ukiangalia hili bila shaka utajua kwamba kuwa tishio kwake hakuwezi kuwa kwa muda mfupi, utakuwa kwa muda mrefu, kwa sababu kila wakati ambapo anajaribu kukutana na changamoto fulani ambayo ungeweza kufikiri kwamba ingeweza kuwa kigingi kwenye safari yake, anaitumia changamoto hiyo kutengeneza ajenda zinazomfanya aweze kuendelea kuwepo na kufanya majukumu. Lakini pia ni kwamba ni njia nzuri ya kuweza kuwashawishi wale ambao wana mamlaka za uteuzi. Nakumbuka muda kidogo wa nyuma, nadhani ukifuatilia watazamaji watakubaliana na mimi, kuna wakati ama akiwa ndani ya umoja wa vijana au baada ya hapo aliwahi kusema yeye afikirii kazi siasa za kwenda kugombea vyeo. Kwa hiyo labda ni utasema kwamba ni mtu ambaye amejitayarisha na anajua kwamba anahitaji kufanya siasa za aina gani ili abaki kwenye hiyo njia. Kwa hiyo kwa muda mrefu, na nafikiri utisho wake huu unaweza kuwa mkubwa zaidi baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 ambapo siasa za kuelekea mwaka 2030 kuwa na watoto wapya kwenye banda, the new kids in the block, kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2030. Bila shaka kwa sababu ana footprints, ameweka alama katika maeneo mengi kama yeye anavyojaribu kusema, na hili huwezi ukalichukulia kwa kweli kirahisi. Kwa hiyo ni kwamba kwa siasa zetu zilivyo, na as long as anabaki kuwa kiongozi katika sehemu yote ile unaiweka, sifikiri kama utisho wake unaisha hivi. Sio vibaya wakati fulani kujifunza njia nzuri za kufanya maswala pale ambapo mwenzako anazifanya, hata kama ukubaliana naye kwenye maswala fulani, lakini mnalo jambo la msingi la kuwatumikia wananchi. Kwa mfano, nimemsikia Mheshimiwa Rais akizungumza sana watu kuwasikiliza wananchi na kutatua masuala yao yale ambayo hayaleti mtanziko mkubwa kati ya masuala ya kisiasa, kwa mfano kama ofisi ya mkuu wa mkoa labda na taasisi kama mahakama na vitu vingine, lakini yale ambayo yanaweza kutatulika katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Nafikiri ni jambo ambalo viongozi wengi wanaweza kujaribu kufanya katika maeneo yao ya kiutendaji ili kwenda mbele vizuri. Lakini la pili ni kufanya mazingira hayo ili yaondoe changamoto inayoweza kujitokeza, kwa sababu unapokuwa na wanasiasa wa aina hiyo wa Christian Paul Makonda, una changamoto ya kutengeneza vitovu zaidi ya kimoja vya mamlaka, na hasa kwenye nchi au kwenye taasisi. Hapa nasema centers of power. Kwenye nchi unahitaji center ya power au kitovu cha mamlaka, iwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapokuwa kwenye chama cha siasa unahitaji kitovu kimoja, lakini sasa kuna jinsi ya vitovu hivyo vya mamlaka vinavyotengenezwa. Njia mojawapo ni ya kimamlaka. Una mamlaka, wewe ni rais, wewe ni fulani, unayo hayo mamlaka kwa mujibu wa taratibu na sheria. Lakini mamlaka mengine yanatengenezwa na zile ambazo tunaziita soft powers, kwamba wewe hauna mamlaka hayo kwa maana ya kanuni na katiba kwamba utakuwa ni ndo center ya mamlaka nchini, lakini ushawishi wako, uwezo wako wa kufanya mambo, uthubutu, maono na vitu kama hivyo vinatengeneza muhimili mwingine au kitovu kingine cha mamlaka.
Lakini kama nilivyosema, kisayansi jambo hili linaweza likashughulikiwa kwa watu kuamua kuchukua hatua za kuweza kuwajibika na kuiga yale mazuri ambayo yanaweza yakafanyika, na hili sio jambo kwa kweli gumu. Lakini kwa vyote vile iwavyo, ni jambo jema kuona aina hizi ya siasa tukiondoa zile changamoto ambazo zinahitaji kukabiliwa au kushughulikiwa katika mstari huo.